Nguvu ya meza ya Bwana. Mpendwa katika Bwana, ukiwa umezaliwa kutoka familia maskini katika Afrika au nchi zetu, hata katika dunia, ukajua familia iliyotoka ni maskini, Mungu amekupa njia mbili za kutoka. Moja, pesa una, lakini Mungu hajawahi kunyima akili. Mungu anaweza kuwa amekunyima familia yako na pesa. Yawezekana nyumbani kwenu hamna hata chakula, hamna hata mboga, lakini Mungu alivyokuwa ajabu hapa kichwani ametoa sawa kwa kila mtu. Kwa waweza kuwa una hela leo, lakini ukiwa na akili nzuri na ukafundishwa vizuri, tunajua kesho yako ina matumaini. Ndio maana mtumishi wa Mungu Yohana akasema, mpenzi, napenda ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Jinsi unavyozidi kumjua Mungu kupitia mafundisho ya rohoni, ninatamani pia akili yako ifunguke. Kama wewe baba yako alikuwa maskini, babu yako alikuwa maskini, mama yako alikuwa maskini, usiruhusu watoto wako wakawa maskini. Kataa hiyo, kwa sababu Mungu amekupa maarifa na ufahamu, na wewe una faida kubwa zaidi kuliko watu wengine. Kwa nini? Umemjua yeye aliye mkuu wa mambo yote. Kwa hamna mchawi atakayekusumbua. Magonjwa Mungu amekuondolea. Sasa ukikosa na akili ukaendelea kuwa mjinga, mpendwa katika Bwana, hayo ni matatizo yako binafsi. Dunia imejaa fursa nyingi. Ni akili ya kufunguka, nifanye nini katika dunia hii ambayo ina fursa nyingi? Maadamu usiache mambo ya kiroho, kwa sababu wengi wamepata hizo fursa wameishia kuharibikiwa. Lakini ukipata fursa, una Yesu Kristo ndani yako, naomba nikwambie, hakuna raha. Ndio utapata udhia, kwa sababu utakaa sawa na dunia hii. Dunia inaposema tukapate pombe utakataa. Dunia inaposema twende ukatafute wanawake utakataa. Dunia itakaposema twende tukafanye mambo fulani mabaya utakataa. Na kweli utapata msingishano na watu na utashindwa kuelewana nao. Lakini Mungu atakupa mema yote katika nchi. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni mpango wake. Jioni leo, mmoja kati ya somo la msingi sana kuweza kulitambua na lipo katika maagizo ya Yesu. Yesu alituagiza vitu vikubwa viwili kutokana na maandiko, kama sio vitatu. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura 28 mstari wa 18 anaanza kusema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, nimepewa nguvu zote. Yesu ndo anaongea, mbinguni na duniani. Anasema sawa, wanafunzi msikilizeni, anatuambia mimi na wewe, nendeni mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hayo yalikuwa maelekezo ya kwanza ya Yesu, kufanya watu waokoke kwa kuhubiri Injili. Hata Mungu akikufanikisha vipi, hata kama una umaskini gani, anza kufanya hicho kitu, utamwona Mungu. Biblia inasema hivi, sikiza kwa makini, ni furaha mbinguni mwenye dhambi mmoja akifanya nini? Kwa ukimhubiri mtu mmoja akamjua Yesu, malaika wanafurahi. Wakifurahi, Mungu akiinua sauti juu, hakuna kitakachoshindikana kwenye maisha yako. Hilo ni jukumu la kwanza. La pili, baada ya kuokolewa anatakiwa batizwe. Hilo ni jukumu la pili. Lakini Bwana Yesu hakuishia hapo. Ameongea maneno magumu sana katika kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 6 mstari wa 53. Yohana Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 53 anasema, asiyekula mwili wangu na kuinywa damu yangu hana uzima ndani yake. Narudia tena, asiyekula mwili wangu na kuinywa damu yangu hana uzima ndani yake. Manake ili upate uzima ndani yako lazima ule mwili wa Yesu na kuinywa damu ya Yesu.
53 mpaka 57 yote anaeleza kuhusu nguvu ya kula mwili wa Yesu na kunywa damu ya Yesu. Sasa wengi hawanielewi. Tunachukuaje mwili wa Yesu? Tutakulaje chakula cha mtu? Kula mtu tu ni kosa. Nafanyeje? Sasa natamani somo la leo, natamani liingie kwenye moyo wako, alafu nitakwenda kwa mistari mingi mingi kidogo, likae kwa wingi, litakusaidia leo, litakusaidia kesho na hata milele. Sikiza kwa makini. Hii hapa ni shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Nikiifanya hivi inabadilika kuwa shilingi 10,000. Nikiichukua nikaikanyaga kanyaga chini inabadilika. Inawezekana ukawa Mkristo, unaweza kupitia mambo mengi, lakini ibadilishi kitu alichokifanya Yesu ndani ya maisha yako. Yaweza leo unapitia shida ya magonjwa, lakini naomba nikwambie haibadilishi alichokifanya Yesu kwa ajili yako, utabaki kuwa vile vile. Mungu anapokuangalia wewe anakuona kama mtoto wake. Hii hela hata niichukue nikachambie chooni itabadilika kuwa shilingi 10,000. Hata nikatia kwenye majasho yote ya mwilini mwangu itabadilika bado. Kwa haijalishi majaribu gani yatakuja kwenye maisha yako, haijalishi vita gani vitapita kwenye maisha yako, naomba nikwambie bado mbinguni wanajua ni mtoto wa Mungu. Mungu alipolipa gharama pale msalabani, Yesu Kristo alimaliza yote. Hela ilipotengenezwa hii ilikuwa shilingi 10,000. Inatiwa kwenye matenga, sijui imepita wapi. Inawezekana imeenda mpaka Ulaya imerudi. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana imeenda mpaka chooni, ilitumbukia ikaokotwa, ikasafishwa na maji, leo nimeishika. Inawezekana kwenye mambo mengi imepitia vingi. Haijalishi umepitia nini, maadamu unaamini Yesu Kristo, unabaki wa thamani mbele za Mungu. Uthamani wako unabaki ule ule. Ila kinachotakiwa, yawezekana ukawa umekosa hela, basi akili yako ipate maarifa ya kimungu, umjue sana. Nasema mafanikio yako ya kiroho yatakusaidia kujua mambo ya kimwili. Ukikosea kwenye mafundisho ya kiroho, umeharibu mambo yote. Ndio maana kuna huduma leo zinatengeneza mazombi. Unamjua zombi? Kwa sababu ukishindwa kumwelewa Mungu vizuri, tukaja hapa tukasema meza ya Bwana hii kula tu, umwelezee mtu ni kitu gani? Wengine wanapiga mpaka magoti, wanatembea mpaka nje kwamba anakuja kula meza ya Bwana ndio unamtukuza Mungu, unadanganywa. Kwa hiyo natamani kitu cha kwanza kupita vyote, mjue Yesu wa Biblia, umwelewe vizuri. Kwa moja ya masomo ya msingi sana ili kumjua huyu Yesu wa Biblia, kwa sababu kuna Yesu wengi siku hizi. Naweza kumwanzisha hata Yesu wa Sako, lakini sio Yesu wa Nazareti, sio Yesu mwana wa Mungu, Yesu mwingine. Ndio maana Paulo anasema atakayewahubiria nyinyi Yesu mwingine zaidi ya yule ninayemtaja mimi amelaaniwa. Kumbe wapo Yesu wengine. Ndio maana unapokwenda kanisani, cha kwanza tambua mtumishi anayekufundisha ni mtu anamjua Mungu. Tambua ni mtu ambaye anaelewa anachokifundisha, kwa sababu kuna vichaa wanaweza kusimama wakaanzisha kanisa, na wapo. Kwa unaweza kuingia ukapata maarifa kama ya Mungu yule yule, lakini ni Mungu mwingine. Ninatamani ndani ya moyo wako pata kiu ya kumjua huyu Mungu, ndipo utakapofanikiwa sana kizazi chako na kizazi kijacho. Usijali hali ulionao leo. Hali ulionao leo haibadilishi shilingi 10,000. Kuna nyingine zimefichwa chooni, nyingine zimefichwa juu ya dari, nyingine zimefichwa kwenye mabanda, nyingine zinakaa kwenye store. Zote ni shilingi 10,000. Haibadilishi uwezo wake wa kufanya mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Inabaki bado kuwa na nguvu ile. Msalaba wa Yesu ulifanyika mara moja, lakini nguvu ya msalaba wa Yesu ndani ya maisha yako iko pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Somo la jioni leo, nguvu